Ashukuru Mungu sikuwepo.
Kibiriti.
Nasema tu.
Kibiriti. Kibiriti.
Ngoja nikwambie.
Mapenzi ya Mungu.
Unajua haya mambo yanazungumzika familia. Acha babako apumzike kwa amani. Mpe heshima babako.
Haina shida. Haina shida.
Mama nakwambiaje? Shukuru Mungu sikuwepo. Nakwambia ukweli. Ndio ndio. Mwache rubiji ndio inabidi ndio uone. Nakunyonga. Nakwambia kweli, haki ya Mungu nakunyonga.
Shikamoo.
Mchele wa Mtwara, Mchele mchele, Mchele wa Mara, Mchele wa huku, Mchele wa
Mchele. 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 Mpunga huo. Baba, hizo pumba hizo.
Mchele mchele, Mchele wa Mara, Mchele wa Mbeya, Mchele wa Mtwara, Mchele wa Moshi, Mchele wa Arusha, Mchele wa Mwamba, Mchele wa
Mchele huo. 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 Eh, mpunga hizo.
Ukitaka wa bure tunamwagia.
Baba, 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 baba.
Njoo mtue.
Njoo mtue.
Hapo mnajenga mna vituko.
Alafu sasa leo Bi Fatuma, ukinunua kilo moja 2.5 bure.
Tunamwongezea tatu. Tunakuwa tatu. Mtoto mzuri. Mtoto umesimama.
Bi Fatuma, unajua kijiji kizima hapa wewe ndio mtu mweupe kuliko wote.
Baba, sio kijiji kizima. Ni kata mzima hii. Mtoto amesimama huyu.
Kweli.
Mtoto amesimama kama mchele wa Mbeya.
Mimi nafikiri huyu alipokuwa anaumbwa ilikuwa saa 7 mchana.
Wakati wa mapumziko.
Muda wa kula.
Wakati wa mapumziko.
Eh?
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Nyie sikilizeni. Kama mmekuja kufanya biashara kuuza mchele, uzeni mchele wenu. Sio kuja naanza kuchekecheka na mke wangu. Au kwa sababu mnamuona mke wangu mwomba mnanunia dogo, si ndio?
Ah, wapi baba?
Lakini mume wangu.
Kelele wewe. Ndani. Ah,
Basi baba, chukua kwa robo ya bure. Oh, hapa kilo 2.
Sina shida na mchele, naombeni ondokeni.
Roho mbaya tu. Roho mbaya tu. Jitu jeusi, nywele nyeusi, akili nyeusi. Jitu jeusi, nywele nyeusi, akili nyeusi.
Asikwambie mtu bwana. Mama Musa wewe, minyama hiyo. Unajua, ngoja basi nikwambie kitu.
Mtoto anatembea kama kufa baharini.
Oe, usiniambie. Ah, we mama Musa, nakwambia leo lazima niuze mashamba yangu yote.
Maneno. Mimi sipendelewi.
Sema.
Maneno maneno, mimi sijazoea.
Sema.
Maneno maneno,
Mimi sijazoea.
Ona nimehama, nimehama. Baada ya kuona balaa imezidi, machozi hayaishi ndani ya nyumba jamani. Mara nilikokuwa nikikaa zamani, ile nyumba sio nyumba, ilikuwa ya mikosi.
Sisi nzuri ya penda na vijana, lakini watoto hawaipendi.
Hamna kitu kabisa.
Hiyo ndo nyimbo gani?
Unajua huyu mzee, nilijua wote wenye vipara wote wanakuwa na akili.
Alafu kweli ngoja umenikumbusha kitu. Wewe mzee wewe unampigaje mkeo kama ngoma?
Afu kitendo kibaya hicho. Unajua mimi nimeoa bwana. Nikigombana na mke wangu mimi huwa naenda dukani namnunulia kitenge. Kwa hiyo mimi nampiga kwa kitenge.
Unampiga naye kabisa.
Mimi. Sitaki shida.
Alafu sana, alafu sasa mbaya zaidi anamlisisha hadi mwanaye kiberiti. Anapiga watu vibaya. Mzee pang'ang'a mkubwa kabisa. Kitu gani?
Sikiani hivi vijana, Kibiriti ni mtoto wangu mimi. Unasikia? Namfundisha kila kitu. Nimemaliza.
Huu mzee pang'ang'a akili humu hamna.
Mume wangu, si uondoke hapo mlangoni, wapishe watoto wapite, wanaumia.
Wewe mwanamke, si nilikwambia sitaki kuchelewa wako awe hapa nyumbani? Wewe usikii?
Mwanangu sio nguchiro na hapa ndani hatoki.
Aha. Unafanya jeuri.
Mama amekukosea nini? Mbona kila wakati unapenda
Baba, hebu tazama maisha gani tunaoishi baba. Mama, dada na wadogo zangu wapo hapa nyumbani. Ila yote ni sababu ya pombe zako babangu. Kwa nini usiache pombe babangu? Na kama pombe starehe yako, kwa nini iwe kero kwa wengine? Na kwa nini unachukia sana Dafaiza? Kipi kinachoendelea hapa?
Baba. Unafuata nini? Ni mara ngapi nimekwambia usuluhishe ugomvi wa baba kila siku kumpigia mama kila siku ndani? Lakini wewe upo tu. Tena kumkingia baba kifua. Faida yako iko wapi kama kaka?
Sikiliza wewe kenge wewe. Huyo mama yako na huyo dada yako wanabaki sana sijawakuta. Wao sio kunipigia ni babangu.
Oh. Ina maana unafurahi sana kuona mamangu anapigwa kila siku ndani, si ndio? Vipi anapigwa ngoma mamangu mzazi? Ungefurahia? Nakuuliza ungefurahia? Ungefurahia?
Kaa kimya mshenzi wewe. Tazama kenge mdogo. Sikuja hapa kwa ajili ya upumbavu wako. Nilikuja hapa kujua hali ya babangu. Basi. Nyingine kiona isura kwa makini. Babu.
Shemeji, mimi ninachoomba, naomba nisaidie kwenye familia yangu. Naona nyumbani kwangu sasa hivi yani sina hata maelewano na mume wangu. Kila siku ugomvi, nimechoka shemeji.
Shemeji shaka ondoa. Mimi nitazungumza na kaka, haya yataisha.
Sawa shemeji, nitafurahi sana.
Haina taabu.
Una taarifa za huyu mzee? Nishajipata hizo. Mzee kachezea kichapo. Kanyundwa. Kanyundwa na yule mtoto wake wa kike yule. Kafuliwa. Hapo alipo sasa hivi ana adabu na heshima na familia yake hapo. Sasa alikuwa anajitia komando, eti oh misha babi. Iko wapi? Umenyundwa. Sasa hivi ana mapengo aina mbili. Sasa kuna pengo la juu. Sasa hivi hadi chini. Oya tumuulize swali. Sema hii. Hebu fanya hii.
Nyie sikilizeni nyinyi.
Oya
Nyinyi watoto wadogo. Mkikua nyinyi mtajua.
Nimekwenda huko.
Nimeshanichafua.
Lazima kuchafua ndio.
Naondoka.
Nenda kapigwa tena. Na leo wanakuvunja na kiuno chenyewe. Pang'ang'a.
Wadogo zangu, mimi nitaondoka. Yawezekana kuondoka kwangu amani itarudi katika hii familia.
Lakini dada, kwa nini uondoke? Mimi sijaona sababu yote kukufanya uondoke hapa.
Pia dada, sisi wadogo zako tunakupenda sana. Hatutaki uondoke.
Hata ukiondoka bado baba ataendelea kumpiga mama na pombe zake. Yawezekana baba yenu ananichukia kwa sababu mimi ni mwanae wa kambo, lakini ipo sababu nyingine ambayo mimi sitaweza isema. Ninachohitaji ni amani tu katika hii familia. Wadogo zangu, mimi nawapenda sana, na ipo siku nitarudi kwenye furaha na amani kama hapo mwanzo.
Wadogo zangu, hii ndio nyumba yangu mpya.
Ndio blaza.
Nijichanga changa na yale mashamba niliyouza nikatoa hiki kitu.
Na nyie mna mambo ya kuweza kujifunza hapa leo.
Sawa sawa. Haya ndio maendeleo tulikuwa tunataka.
Na hili ni jambo la kujifunza. Hongera, hongera sana.
Kaka,
Nasemaje mdogo wangu?
Ukitaka kuishi kwa amani katika ile nyumba, inabidi uwe mwanamke umwache. Maana yule mwanamke atafanya kila visa ili alisi ile nyumba.
Lakini mdogo wangu, yule ni mke wangu na nimezaa naye watoto.
Kama anaweza kukupiga yeye na mwanawe, atashindwa kutoa uhai wako ili alisi ile nyumba?
Tena kaka, ulipokuwa unaijenga ile nyumba haukumshirikisha, hivyo anaweza kufanya visa vyovyote ili akupokonye ile nyumba.
kabisa
Mama, hizi nywele, yani mimi dada Aisha kama nitakuja kumsuka tena, nimechoka. Kila siku namsuka yeye, yani hizi nywele nimemsuka juzi leo kafumua. Siku nyingine ng'ombe da fedha kusuke.
Lakini mama, hebu ziangalie tu hizi nywele akinisukaga. Mimi nikijikuna tu hivi, basi nywele zimefumuka. Wewe unadhani mimi nywele nakaa nazo siku ngapi?
Umezidi vinywele vyepesi utafikiri rude gani bwana?
Ila na wewe Aisha umezidi. Ukisukua leo kesho unafumua. Alafu unavyojua kununa kitu kidogo tu umeshakasirika. Kwa hiyo mwenzako asikwambie.
Lakini mboko anajitia kununa.
Wewe muone alivyofanana baba yake.
Mama,
Wewe bana ni macho. Ukikutana njiani unasema mtoto matata yule.
Mama nambuta hivi.
Igwe wasichanga twawili. Nishadize tulabeka twawili. Igwe shikokosh. Shikokosh. Shikokosh.
Wewe mwanamke, mbona utoki? Hawezi talaka nimeshakupa. Unasubiri nini na huyo kuchina wako?
Mwanangu sio mkuchiro. Na yote talaka ulionipa kwangu haina uhalali. Siwezi kuondoka mkaacha watoto wangu hapa ili wapate tabu.
Sasa subiri nikuoneshe kazi.
Dada Aisha, mbona utafuti kuni?
Kiukweli mdogo wangu Kulsum, hali ya maisha nyumbani yamenichosha. Kila siku ni ugomvi, nyumba haina amani, kila siku ni vilio, furaha imetoweka. Hivyo mdogo wangu, mimi nataka niishi mbali na hii familia.
Dada, huna kazi, huna elimu ya kutosha, utafanya kazi gani kuendeleza maisha yako?
Na utaenda kuishi wapi?
Nitaenda kuishi sehemu ambapo pana amani. Pale ambapo sitomwona baba akiwa amelewa. Nitaenda kuishi sehemu ambapo sitomwona mama, Dada Faiza na kaka Rashidi wakiwa wanalia. Nitaenda sehemu ambapo sitayaona machozi yako mdogo wangu. Sehemu ambapo watu wanaishi kwa amani na furaha. Sehemu ambapo watu wanafurahia maisha. Usijali, tutaonana. Nakupenda sana.
Aisha! Aisha! Kurusumu. Ni nini hii?
Nitaenda kuishi sehemu ambapo pana amani. Pale ambapo sitomwona baba akiwa amelewa. Nitaenda kuishi sehemu ambapo sitomwona mama, Dada Faiza na kaka Rashidi wakiwa wanalia.
Nguo zake zipo.
Kusumu.
Kuna nini wewe?
Aisha! Aisha! Aisha!
Latifa, huyo ulipotoka kwenye dadangu Aisha. Sijamwona mtu.
Umenionea Aisha hapa kupita?
Aisha, nimemwona muda si mrefu nyuma ya nyumba yenu.
Aisha! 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 Aisha!
Nikiwa kama mtendaji, kwanza natanguliza pole sana kwa familia yote ya mzee Matata. Poleni sana. Lakini pia serikali tunasikitika. Yaani mtoto inafika hatua anajitoa uhai wake kwa sababu ya ugomvi wa wazazi. Kwa kweli hili swala sio nzuri kabisa. Na nikiwa kama mtendaji silitaki na silitaki kusikia tena katika kijiji changu. Hebu mzee Matata tuambie shida ni nini? Eh? Mpaka wewe kila siku unagombana na mkeo, unampiga mkeo, maugomvi, ulevi, hadi mtoto anaamua kujitoa uhai. Shida ni nini? Mjumbe yupo hapa, mnashindwa kumshirikisha eh? Hebu tuambie tatizo ni nini?
Sikilizeni, mimi sihitaji kuzungumzia hilo swala kwa sasa, na wala sihitaji kuulizwa maswali yasiyo na msingi. Mmenisikia?
Naomba niongee jambo. Kiukweli nimeumia sana kumpoteza mdogo wangu Aisha. Na hii yote ni kwa sababu mimi kutohitajika hapa nyumbani. Lakini kuna sababu nyingine ambayo baba haitaki kuisema. Acha mimi niseme leo ukweli.
Faiza, unajua wewe unanivutia sana. Usiogope Faiza, mimi nitakupa kila kitu unachokitaka. Tufanye siri, uwe mpenzi wangu.
Baba, hivi umechanganyikiwa au hauko sawa? Baba, mbona umewahi kurudi?
Unajua wewe Faiza unanikosesha.
Naomba usinisogelee. Hivi mzee, kwa nini hujiheshimu? Na kwa nini uniheshimu na mimi? Hata kama mimi nimeonao wa kambo, lakini umenilea. Hivi wewe ni baba yangu.
Nimekulea toka udogo. Na sioni faida ninayopata kwako. Ninachokitaka kwako wewe hutaki. Sasa subiri, utapaona pamoto hapa nyumbani.
Lakini baada ya yote, sikuwa tayari kumvunjia heshima mama yangu. Sikuwa tayari kuivunja ndoa ya mama yangu. Naombeni mnisamehe sana kwa kukaa kimya muda mrefu. Mama, naomba unisamehe kwa kutokuambia kitu chochote.
Tumemkuta bwana.
Mzee Fadhuli mwenye tabia chafu
Kwa hiyo upo huku baba.
Amejificha.
Umejificha hapa si ndio?
Karibuni. Niwaletee kinywaji gani?
Amuze wetu ulia kwanza, tuna jambo letu na huyu mzee leo. Tunataka tumnyambue. Tutakuita baadaye. Sawa?
Mama utaitwa.
Mama Muza. Sasa we mzee, tushapata taarifa zako.
Huyu mzee hana adabu huyu mzee. Anataka awe jogoo yeye. Gegedu yeye. Dume le ng'ombe ni yeye.
Kwani wewe mzee umekosa nini? Umekosa nini unataka kula kuku na mayai yako? Japo kwa ule mtoto wako wa kambo sawa, lakini kwa nini basi unamtaka leo mtafune? Utoshe kwa mkeo wewe, kwa mkeo utoshe.
Tamaa hizo mzee.
Na tamaa kweli. Na tena tuwezi kukaa na mzee.
Akili zake zimepeperuka.
Ah, ndio zimepeperuka.
Zimepeperuka.
Nimeamini. Wewe nini wewe?
Umekosa adabu.
Wewe unajikuta jogoo basi.
Na laana.
Unakula mtoto na mayai, mama na mama na mayai yake. Wewe mzee nini wewe?
Lengo lako ufaidi wewe. Huo roho huo. Ni uroho.
Yaani lizee panganga kabisa. Humo hamna mambo humu.
Na zumbukuku.
Na tusikuona tena hapa panganga mmoja we.
Hatunywi na wewe.
Alafu nakwambia kaacha. Hii ya kwangu. Hii ya kwangu. Wewe mama Muza leo hana kitu hapa.
Wazazi wamechacha, ile kula wale hajulikani. Mcheka amekimbia.
Nini hivi unavyofanya? Hata hikma ya mtoto haijaisha kweli mzee Matata. Unafanya vitendo kama hivi, je, majirani na watoto wako wanakuchukuliaje? Ndio nini hivi?
Wewe usiniingilie kwenye pombe yangu, wewe kwenye mastari yangu na kunywa.
Ngoja nikuonyeshe. Wewe unaona vile ninavyokuachia wewe mzee? Wewe mzee wewe. Hivi nikuue eh? Wewe unataka kuue mzee? Eh? Kwani unakuwa nielewi?
Mama. Mama, mwache. Mwache basi. Mama, mwache. Mama.
Niachie.
Naweza kupigana na mimi. Mimi Matata naweza kunipiga wewe. Tarudiana tena.
Baba.
Mwanangu, sijui kama nitapona.
Nisamehe mwanangu.
Umefanya nini babangu?
Mimi mwenyewe sielewi. Hapa nimemwagiza Rashidi kwa baba zake wadogo akawaite ili tujue nini tatizo.
Wakati ni wewe na mshenzi mwenzako mwanao ndio umempiga babangu.
Lakini mwanangu,
Koma wewe, mimi sio mwanao. Huwezi kuwa na mtoto kama mimi. Jukumu lako na nia yangu mimi babangu kupona. Basi.
Kia, usimhukumu mama yangu. Hausiki chochote na hiyo hali ya mzee wako. Tena usimkaraishe. Ukae kwa kutulia.
Subiri utaona.
Eh.
Mke wangu, naomba unisamehe sana. Najua nimekukosea sana. Naomba unisamehe sana. Faiza mwanangu, samahani kwa kukuvunjia heshima. Naomba unisamehe sana. Kurusumu mwanangu, labda sikuwa baba bora kwako. Naomba unisamehe sana. Mke wangu, siwezi endelea tena. Naacha mashamba, hii nyumba, na pia kuna nyumba nimejenga Kibiriti ya Dar es Salaam. Nitakwenda kuishi huko, na huo ndio urithi wenu. Mke wangu, siwezi endelea tena.
Baba.
Kaka yako yuko wapi?
Kaka nimeenda sijamkuta. Shemeji kaniambia ameenda mjini na anaweza akarudi kesho.
Niagie. Rashidi mwanangu,
Naam baba.
naomba unisamehe sana.
Baba.
Mume wangu ameachia watoto.
Kazi ya Mungu imepita mwanangu. Haina shida. Haina shida natoka.
Kibiriti mwanangu.
Hakuna cha mapenzi ya Mungu. Huyo mwanamke ndiye amemuua baba yangu mimi. Na ashukuru Mungu, nakwambia kweli. Ashukuru Mungu sikuwepo.
Kibiriti.
Nasema tu.
Kibiriti. Kibiriti.
Ngoja nikwambie. Unajua haya mambo yanazungumzika familia. Acha babako apumzike kwa amani. Mpe heshima babako.
Haina shida. Haina shida.
Mama nakwambiaje? Mungu sikuwepo. Nakwambia ukweli. Ndio ndio. Mwache rubishe ndio ndio ndio. Nakunyonga. Nakwambia kweli, haki ya Mungu nakunyonga.
Maelezo ya mzee mwenyewe, kila kitu amekabidhi kwa mke wake pamoja na familia yake pamoja na kijiji.
Shika adabu yako mzee wewe. Yaani mimi Kiberiti ndo dume lake la kwanza. Alafu aache kunishika mimi, aenda akamrushisha mtu ambaye amechangia kifo chake. Haitowezekana.
Mimi ndo mrithi halali wa mali za mzee Matata. Na kwenye ile nyumba naenda kuishi mimi.
Mume wangu. Punguza maneno.
Ka kimya. Baba, mara buku.
Kiberiti mwanangu. Uone kwamba mamako na watoto wengi ndiye anayefaa kwenda kuishi katika ile nyumba?
Haiwezekani. Na haitowezekana. Mimi ndo mrithi halali wa mali za mzee Matata. Naomba msikize vibwengo wote. Naenda kuhamia kwenye ile nyumba. Hakuna kibwengo yoyote ambaye kunizuia. Mimi Kiberiti.
Kiberiti mwanangu.
Wewe!
Kiberiti mwanangu.
Kaanya Kiberiti mwanangu.
Kiberiti.
Tena usinisemeshe.
Kiberiti mwanangu. Ngoja. Kwa nini uko na haraka kuhamia katika ile nyumba? Ile nyumba sio nzuri kwako. Mama yako sio mtu mzuri. Kama amemfanyia baba yako vile, wewe itakuwaje?
Wacha nikale nao kwenye nyumba mzee wangu. Hawezi chochote kile. Ndio mimi nakwambia. Hey, halo. Uko senta hapo? Njoo huku kuna vitu vya kubeba, mzee mnisaidie.
Hapo ndo aje wewe.
Hakikisha unakuja na vijana watatu, sawa? Haya. Achia mimi hili jambo. Mwanangu Kibiriti. Usiwe na wasiwasi na Kibiriti. Hiki ndio kisiki cha mpingo. Kiona hivi hivi.
Nani Fati?
Oh.
Shika haya hapa niweke ndani. Alafu tunakuja tupange vyote ndani, sio?
Basi sawa.
Mchele huu.
Mchele wa Pemba, mchele wa huku, mchele wa huku, mchele wa Pemba, mchele wa Molo, mchele mchele, mchele wa huku, mchele wa huku,
Mchele huu. Mchele huu. Mpunga huu. Mchele huu. Mchele huu. Mchele huu. Mpunga huu. Mpunga huu.
Taratibu na wewe jamani.
Bi Fatuma wewe.
Hey.
Bi Fatuma, umehamia huku?
Ndio.
Ndio maana najua nimepita pale. Nikaangalia ile nyumba mbona haieleweki. Mimi hapo Bi Fatuma mwenyewe yupo, nikasema leo tumekula sawa.
Ai.
Kwa kule mama ni kuku, tunafugia kuku.
Sasa mtoto mzuri kama mimi nitakaje kule?
Kwanza nataka nione mambo kama haya.
Ila kweli.
Unajua hii nyumba ya ulisi?
Yule ya mzee nani yule?
Mkwe wangu.
Mzee Matata.
Nataka nikuulize kitu. Hivi Mungu ambao unayemwabudu wewe ni Mungu wa Yakobo au wa Ibrahimu?
Mungu mnamuomba nyie, na mimi ndo namuomba huyo huyo. Mungu kaenda muda mrefu huku.
Ndio.
Kiberiti! Mungu! Kiberiti!
Kwani hela anayo yeye ni?
Sasa sikilizeni, mimi mchele nautaka, sio kama siutaki. Nautaka. Ila inahitaji kama nusu. Nisubiri kwa niende kwanza huku.
Asitupige lakini.
Tulieni. Sawa. Subirieni narudi sasa hivi. Sawa?
Washakufa. Washakufa. Sasa sikiliza. Kaa hapa naenda kuta majirani, sawa?
Baba usije ukaniuza ndazi. Haki ya Mungu.
Usijali.
Twende Twende wote bwana.
kuta majirani.
Twende wote bwana. Sawa.
Eti mdogo wangu. Ndio kaka. Huyu mwanamke mbaya sana huyu. Huyu ndio aliyemuua kaka. Huyu mchawi. Mchawi kabisa. Amemuua kaka na sasa anataka kulisi nyumba.
Yeyote ambaye hajitaki haje kumgusa mamangu kwa jina.
Wasubutu damu ya mtu sasa hivi. Kama mtu alitaka aje kumgusa mama wangu. Mama.
Kama mchawi hapendi
Mama nenda.
Ni chawi kubwa hiyo.
Piteni. Hakuna yote yanawahusu. Piteni.
Hamna mtu anawapiga piteni.
Chawi hilo. Chawi kabisa.
Mama, mama kweli wewe ni mchawi? Mama sema basi. Kwa nini yote haya? Kama kweli wewe ni mchawi, usiuache.
Mwanangu, mimi sio mchawi, wananisingizia. Wanangu, lakini tulieni wanangu, mimi leo ndio mchawi, nitajua nitafanya nini.
Yomba we mangala mangala. Ganga we mangala mangala mangala. Yomba we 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 mangala mangala. Yomba we. Peter. Ganga we mangala. Yomba we mangala mangala. Yomba we mangala. Kaja bwana kibuku, kaja usiku mbaya, buku kaja usiku. Shida yenu nimeshaijua. Mama, kifo cha binti yako hakijasababishwa na mkono wa mtu. Ila alitoka magomvi yenu. Kanyagwa na kiboko, kaja usiku mbaya. Ila kifo cha mwanao wa kiume na mumeo ndio kimesababishwa na mkono wa mtu. Kanyagwa na kiboko. Watu hawakupenda kabisa mlevi ajenge. Kuna watu hawavuti sigara wala hawanywi pombe na hawajawahi kujenga. Nakwambia unayefuata ni wewe. Umenielewa?
Mganga, naomba nisaidie.
Mkitoka hapa nyote wawili naomba moja moja kwa moja katika ile nyumba, mimi mtanikuta. Umenielewa? Kanyagwa na kiboko. Mnaweza mkaenda. Karibuni sana. Karibuni sana. Nilisema mtanikuta. Mjomba we mangala mangala. Mjomba we mangala mangala. Mjomba we mangala mangala.
Nimekomesha ubaya. Na wabaya wenu si wengine bali ni shemeji zako. Sijui umenielewa? Tunaweza tukaenda. Ubaya umeisha. Kanyagwa na kibuku, kaja usiku mbaya. Kanyagwa na kibuku,